Habari mtazamaji wa EMAS Channel. Siku hii ya leo tunaenda kushuhudia safari ya vijana wapatao 200 kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam wanaelekea katika jimbo la Tanga kwa ajili ya kongamano la kitaifa litakalofanyika kwa siku 5 mfululizo. Ewe mtazamaji wa EMAS Channel, ungana nami Emmanuel Samuel, naenda kukuletea matukio yote ya tukio hili, kongamano la vijana kitaifa ambalo litaenda kufanyika mjini Tanga. Awali, kabla ya safari, vijana hawa wameweza kuingia kanisani kwa ajili ya kumwomba Mungu waweze kusafiri salama. Ongozana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Matukio haya yatakujia kupitia channel ya EMAS Channel.
Asante sana. Naomba tukae. Kristo tumaini letu. Na Baba Paroko anategemea pia kati yetu, kama alivyosema, iko mito kati yetu angalau mapande 10. Basi katika sipoteze muda sana, naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu wa vijana parokia aweze kusalimia na ambapo atawakaribisha viongozi kwa jimbo ili waweze kuendelea na utaratibu mwingine.
Wema. Neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni kwa Baba imeenea. Neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni kwa Baba imeenea.
Mtazamaji wa EMAS Channel, kuelekea kongamano la vijana kitaifa katika mkoa wa Tanga, jimbo la Tanga, EMAS Channel imezungumza na viongozi wa vijana jimbo kuu la Dar es Salaam aweze kutuambia lengo hasa la hii safari ni nini.
Kwa majina naitwa Abel Reginald, ni makamu mwenyekiti wa VIWAWA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kama VIWAWA Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambao ni sehemu ya Umoja wa Vijana Kitaifa, tunazungumzia VIWAWA Tanzania nzima. Tunashiriki kwenye kongamano la 4 la vijana VIWAWA kitaifa linalofanyika katika Jimbo Katoliki la Tanga, likiwa lina malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kuwaleta vijana pamoja. Lengo la pili ni kuwafanya vijana wajadili yale ambayo yanawahusu kwenye maisha yao ya ujana na kwenye utume wao pia wa ujana. Jambo la tatu ni kusherehekea maisha yao ya ujana. Hivyo kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumeweza kuwa na vijana takriban 217 ambao wanashiriki, na tunatarajia kuwa ndio jimbo la.
Asante sana mheshimiwa, niwatakie safari njema.
Asante sana.
Kwa majina anaitwa Peter Sandi, ni mwenyekiti wa vijana hapa parokia ya Mwenge. Kwa kweli ni jambo ambalo tumelifurahia na ni kitu ambacho kimetokea mara ya kwanza tangu tulipoingia kwenye uongozi. Kwa hiyo imekuwa ni tukio la historia kwetu. Tangu tumeingia kwenye uongozi ndio tumehost tukio kama hili la kuwapokea vijana wa jimbo la Dar es Salaam katika safari yao hii muhimu sana ya kwenda kuhiji kwenye kongamano huko Tanga. Kwa hiyo limekuwa ni jambo la kipekee na vijana wamekuwa ni wengi sana, na tunategemea kama alivyosema mwenzangu, litakuwa ni jimbo ambalo lina watu wengi kupita majimbo yote.
Asante sana mheshimiwa, nikutakie utume ulio mwema.
Naitwa Anna Peter, ni katibu msaidizi wa vijana jimbo.
Okay.
Kubwa ni kuamsha utume, ari ya utume kwa vijana wa Tanzania nzima, lakini pia sisi kwa upande wetu watu wa Dar es Salaam ni kuamsha ari na hisia za vijana wetu waweze kujitambua, kujitegemea na kubadilishana mawazo na watu wa vijana ambao watakutana nao huko. Lakini hasa kubwa kabisa ni utume.
Na unaweza kusema nini labda Mapokezi mlioyapokea hapa katika parokia hii ya Mwenge, unazungumziaje mapokezi yake kwa ujumla?
Kwa kweli tunashukuru, mapokezi ni mazuri na tumefurahi uongozi mzima wa vijana hapa, halmashauri, kamati tendaji, baba paroko. Kwa kweli mapokezi yalikuwa mazuri na tumepokea baraka zote, na sisi tunasema hatutawaangusha. Jimbo Kuu la Dar es Salaam liliwachagua nyinyi kwa sababu tuliyategemea haya, na tunasema asanteni sana kwa kila kitu ambacho mmetukarimu hapa, kuanzia siku ya Jumatatu kwenye kikao mpaka leo siku ya safari.
Na mtazamaji wa EMAS Channel, ni kijana mwingine ambaye nimekutana naye hapa, rafiki yangu mkubwa sana huyu kutoka parokia fulani huko maeneo ambapo kuna masuala ya bandari kule, mafuta na mambo mengine ambayo yanapatikana katika nchi ya Tanzania. Tuambie ni nini hasa ambacho unatarajia katika kongamano hili la vijana kule Tanga?
Kwa jina naitwa Daniel Anton Gumwentu, ni katibu msaidizi wa VIWAWA tokea parokia Mtakatifu Maurus Kurasini. Kitu ambacho nakitarajia ni kuweza kuona kwamba utukufu wa Mungu unaingia kwa vijana, alafu vijana wanakuwa na moto, alafu akishakuwa na moto wanawakawaka, alafu akishawakawaka utukufu wa Mungu unazidi kutukuka. Hicho ndio ambacho naenda kujitarajia ukiona Tanga, na ni kongamano ambalo kiukweli siwezi kulisimulia, lakini ni kongamano la nne, ila linaenda kutengeneza historia kubwa sana kwa vijana ndani ya taifa, ndani ya Tanzania hii. Na sio tu tunaizungumzia Tanzania bara, tunaizungumzia Tanzania bara, lakini tukiunganika na Tanzania visiwani, na maana tunaizungumzia Tanzania yote itakuwepo Tanga kipindi hiki. Mimi langu ni moja, kama ambavyo wengi wananifahamu, Daniel mtoto wa mama mwenye vipaji vingi visivyoweza kuelezewa. Siku hiyo Tanga au uko Tanga, mimi nitaenda kunena kwa maandiko matakatifu kwa kutumia sauti yangu, na labda tu nikuonyeshe kidogo tu nikikwambia kwamba fahari yangu mimi ni nguvu zangu, tuungane wewe mimi kumtumikia Mungu, tuungane na majimbo mbalimbali. Vijana tuna nguvu, we kwa kweli, tukisema mimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Tukutane Tanga Kaima, mimi nikutakia all the best, tutaonana Tanga.
Asante sana mheshimiwa, nikutakie safari njema.
Safari njema sana. Kwaheri.
Asante sana bosi wangu. Hili ni moja kati ya mabasi ambayo yanaenda kuwabeba vijana wetu kuelekea katika kongamano la Tanga. Naenda kuzungumza nao, wanaweza kusema nini kuhusiana na safari hii?
Kwa majina naitwa MC Kijaji, mtakuwa nami katika hii kongamano la vijana taifa. Nashukuru kwamba matarajio yangu yatakuwa ni mengi, kwamba nitapokea kile ambacho katika kongamano la vijana taifa, nahisi nitapokea baraka, lakini pia nina vitu ambavyo vinanisumbua au vipo kichwani mwangu, lakini namuomba Mungu anisaidie.
Kwa majina naitwa Lilian Yaule. Nimefurahi sana kuwa katika safari ya kongamano la kwenda Tanga. Tumefurahi na tumekutana watu wa aina mbalimbali kama unavyoona, na ndio safari inaanza. Kwa hiyo tunaomba Mungu atufikishe salama, aturudishe salama.
Wewe unatokea parokia gani?
Natokea parokia ya Mtakatifu Salome Kimara.
Asante sana, nikutakie safari njema.
Asante sana.
Naitwa Angel Cosmas, natokea parokia ya Mtakatifu Salome iliyoko Kimara. Kiukweli tuna furaha kusema kweli, tunapoelekea katika kongamano
Hilo tu ndio linatufurahisha.
la vijana lililoko Tanga. Tutapoenda kufundishwa, tutamuomba Mungu ili tuweze kuyaishi.
Asante sana, kila laheri eh? Na mabasi sasa hivi ndio yameanza kutoka kuelekea safari ya Tanga kwa ajili ya kwenda vijana kwenda kuliwakilisha jimbo kuu la Dar es Salaam katika jimbo la Tanga. Ni kongamano la vijana ambalo linatarajia kuja na mambo mengi. Vijana wa mwendo kasi wapo moto kweli kweli. Basi la kwanza ambalo limeanza safari kwa ajili ya kuelekea Tanga. Vijana mpunge mikono, safari njema. Yeah.
Bana, usiache kutazama hii media, angalie Imas channel on YouTube, subscribe na pale nini kama hivyo nini subscribe nini oya, notification on.
Hii basi channel. Asante sana.
Mungu asimamie sana, salama.
Safari njema mheshimiwa. Ni basi lingine ambalo lipo katika msafara huu wa kuwabeba vijana kuelekea katika jimbo la Tanga. Ni mambo ya kiroho zaidi. EMAS Channel. Naam, hilo ni basi lingine vijana Kutoka parokia hii ya Mwenge wamejumuika, wako katika msafara mzima wa kuelekea katika kongamano la vijana kule jimboni Tanga.
Ndugu mtangazaji, umesahau kuhoji hili gari linatumia aina gani ya gesi?
Aina gani?
Linatumia kuni.
Linatumia kuni.
Linatumia kuni. Moshi.
Hili ni gari moshi.
Karibu mkuu.
Gari moshi hilo.
Karibu gari moshi.
Ni basi la mwisho kuelekea jimboni Tanga. Wapo hapa vijana wengi tu ambao wanataka kuonyesha nyuso zao za furaha. Huyu ndio dereva wa gari hili ambaye amebeba vijana. Huyu ndio ameweka hatima ya vijana wetu. Ndio ameweka hatima ya vijana wetu katika safari hii ya kuelekea Tanga.